Alama za risasi, madirisha na kuta zilizobomoka, nyuso za huzuni na kilio ni baadhi ya hali inayodhihirisha athari za ukatili uliomfika mzee David Makasi Cheptoti aliyekuwa akilala katika nyumba yake, ambaye chumba chake cha mbele kilikuwa duka alilokuwa amekodesha mfanyabiashara mmoja. Hata hivyo, majambazi hao walidhani kuwa David ndiye aliyekuwa mwenye duka, hali iliyowafanya kumiminia risasi na kumuua papo hapo. Lakini baadaye waligundua kuwa waliyemuua alikuwa siye, hali iliyowalazimu kumwamsha kwa lazima mkewe David, Roslyn Ngasia, na kumwamuru wapeleke hadi alikokuwa amelala mwenye duka hilo.
Kwa watu watatu. Nilipotoka nje kuja kuwafungulia duka, mmoja akabaki mlangoni akilinda mzee asitoke ndani, nikakuja na wawili. Kati ya hao wawili, mmoja alikuwa na bunduki na mwingine hakuwa nayo. Tukaingia na wao wote ndani, tukatafuta pesa, nikawapa coins. Wakasema hizo hazitoshi, wanataka pia noti. Ndiposa tukarudi tena kwa mzee, nikamuuliza kama kuna pesa noti mahali fulani aniambie niwape hao watu ili waachane na sisi. Mzee akaniambia penye noti ilikuwa. Tukarudi tena na wao watu kwa duka, nikawapa noti. Baadaye yule alikuwa na bunduki akatoka nje, yule ambaye hakuwa na bunduki akabaki ndani akiokota vitu kidogo kidogo kama maziwa, batteries na tochi.
Mbali na kupora bidhaa za duka, waliiba shilingi 200,000 pesa taslim.
Jana mwendo wa saa 7 usiku kuna wizi ulifanyika hapa, wizi wa mabavu ambapo bunduki ilitumika na hata tukapoteza mtu mmoja. Ningetaka kusema ya kwamba wenye wanafanya uhalifu sana sana huwa hawatoki mbali, ni watu ambao tunakaa na hawa, ni watu yetu, na kwa sababu hii tukio imefanyika kwa familia, ningetaka kusema pole.
Mwenye kuuawa ni landlord David Makas Cheptot ni landlord. Mwenye pesa imechukuliwa ni tenant anaitwa Chepture.
Aidha, polisi mmoja wa utawala aliuawa kwenye kisa hicho. Shadrack Miti, QTV.